Bila shaka kabisa kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bingi kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Mada yetu ya leo ni uzuri wako ndiyo heshima kwako. Mada yetu ya leo tutaongelea, kuna watu wanafikiri kama urembo ni zawadi. Kuna watu ambao wanafikiri kama urembo ni zawadi. Acha nikwambie ukweli kama urembo si zawadi. Urembo haiko kitu ambayo ulipewa kwa bure, hapana. Acha fananisha mambo ya urembo, uifananishe kama na zawadi. Watu wengi kabisa unakutana wanajisahau kwa sababu wanafikiri kama urembo ni zawadi. Unaweza kuwa mrembo lakini huna heshima lolote. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Heshima si zawadi. Utafanya nini sasa kwa sababu ubakie na muonekano wako, ama ubakie na uzuri wako, ama ubakie na hali yako ambayo inatumana muonekano wako unabaki ule ule. Kuna watu ambao wanafikiri, anakuambia nishamaliza. Kuna watu ambao wanasema weshamaliza. Kuna watu wanakuambia kama mie njo mie, mwingine anakuambia hivi njo hivi. Lakini acha nikwambie ukweli. Unaweza kuwa wa mzuri lakini hauna heshima. Heshima ya mtu huwezi tafutia heshima muchoko, hapana. Kuna watu wanatafutia heshima yao muchoko. Kuna watu wanatafutia heshima yao mumafondete. Kuna watu wanatafuta heshima yao mumatirsir. Kuna watu wanatafutia heshima yao yani kujigeuza gisi ulivyo. Hapana. Kama unatafuta kuharibika mzuri ama unatafuta kupoteza thamani yako mzuri, ujitie kumambo ya choko. Unakutana mtu anakuuliza, unanijua mie? Sa unamwangalia unakutana tayari ulishamjua. Unaniuliza na kujua je wakati nisha kuona uko na deta kumwili? Unaniambia na kujua ae wakati nisha kuona muonekano wako ni wa chini chini. Hakuna heshima mkujichubula ngozi. Hakuna heshima. Hauwezi pata heshima uko na malibole. Hauwezi pata heshima uko na makento. Hauwezi pata heshima uko na matampo. Njo kwa maana nakwambia emission yetu ya leo ni uzuri wako ndio heshima kwako. Yaani uzuri wa mtu ama uzuri wa mwanamke ama uzuri wa mwanaume unaonekanaka kufuatana na muonekano wake mwenyewe. Muonekano wako njo kitu ambayo kinaweza kukusaidia kuonekana kama uko mzuri. Unakutana mtu anapakala mafuta inapitiliza kiasi. Yaani anapaka mafuta inazidi gisi alivyo, yani anapitiliza mpaka unajiuliza, yani huu mama hajioni kama anaharibika? Lakini unakutana mtu anakwambia hapana kaka, bwekunda bunapatishanaka heshima. Ndiyo, hatukatai bwekunda bunapatishanaka heshima, lakini ni bwekunda gani? Ni ubu wako bwa choko?
Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndio heshima kwako. Tuelewe kama hatukatai kama bwekunda bunapatishanaka kaheshima, hatukatai. Hatukatai kama bwekunda bunatumaka mutu anaonekana vizuri, hatukatai. Lakini ni bwekunda gani? Ni bwekunda gani? Tunaingia sasa kwenye sije yetu ya kwanza. Usitake kutafuta heshima, usitafute. Yani kuna kwa wakati najiuliza nitakuambia je juu nisikie. Usitafute heshima muchoko. Usifikiri kama unatudanganya sisi, unajidanganya we mwenyewe. Heshima ya muchoko hakuna mwenye ataikupatia. Juu ya nini? Juu wakati tu mtu anakuona unatakata ya mazarau, pale pale mtu anaona kama hujiaminii weye. Weye haujiaminii. Njo kwa maana unatakata ya mazarau, kwa sababu hujiaminii. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Tunakukumbusha tu kama tunakuwa tunapita live kila siku kwenye chaîne yetu ya YouTube ya Bungi5, na unapata tena hivi vipande vyetu kwenye YouTube channel, lakini tunavikata kwenye dakika 25, 25 na dakika 10. Yani kipindi kimoja kinatoka kama vipande vitatu kwenye YouTube, unaweza telecharger kufuatana na kipande ambacho ulipenda. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Mtu ye peke njo anajikoseshaka adabu. Muonekano wako njo heshima yako. Sasa uache kutuogopesha, uache kutuintimide, unaanza kutuambia unanijua. En fait mi sijui kwako, en fait mi sikujui konte yako, en fait mi sijui activite zako, en fait mi sikujui, lakini kenye mimi ndaangalia hapo hapo, ndaangalia sura yako, ndaangalia muonekano wako. Jibu ambayo ndakujibia itatokana na gisi na kuona. Njo kwa maana wakati unaniambia unanijua, sami nakuangalia nakutana na kujua, nakutana mi nakujua. Uko nauliza mutu unanijua mie, sikatai, uko na chunuku. Kisha unauliza mutu unanijua mie, uko na matampo, unauliza mutu unanijua mie, uko na makento, unauliza mutu unanijua mie. Yani jibu atakuangalia tu anasema sina kujua weye, mpaka la choko, mwanamke mwenye ujijali, uko na madeta. Yani wakati unatafuta ambia mtu unanijua, elewa kwanza eko na mwonekano gani. Mbona kutana uko huko tu, uko na intimide watu unanijua. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndio heshima kwako. Na kujua ndio naangalia kwanza te yako na kutana te ya buchafu hii. Naangalia kwanza mwili wako na kutana deta. Kisha ndakujibia nini pale? Naona huyu nikimjibia najizaraulisha.
Yaani kunakuwa mtu wakati anaweza kukuambia vibaya, kisha unaangalia hali yake. Ukishaangalia hali yake unasema huyu sitamjibia huyu. Huyu nikimjibia na mpromote yani. Huyu nikimjibia, unajua huyu nikimjibia kabisa inakuwa sa vile najizaraulisha mwenyewe. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bingi kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Watu tuelewe, watu tujue mwonekano wetu, watu tusitafute heshima kwa kupakala mafuta ya kujichubua. Kuna mafuta mazuri tu unaweza pendeza, kuna mafuta za bien tu unapakalaka ziko za choko na zinakupendezesha tu na unajikutana huko bien. Juu ya nini ujitie kukitu ambacho kiko na kuharibisha? Elewa kwanza mafuta ambayo unapashwa pagala. Mbele ya kila kitu, elewa kwanza mafuta yako, elewa kwanza hali yako, elewa kwanza mwonekano wako. Ile ndio itakusaidia kusema niko hivi, niko vile. Kuna watu wengi ambao wanakuwa wanajaribu kufuatana na hali yao ama kufuatana na mwonekano wao. Unakutana mtu yuko napiganisha sana ile atakate, ama unakutana mtu eko na jiforce sana ile atakate. Lakini acha nikwambie, hakuna heshima ambayo utapata mkupakala mafuta ya choko. Ile mimi nakwambia kama ni bongo. Hakuna heshima yenye mtu anaweza kukupatia uko na matampo kusura. Hakuna heshima yenye mtu atakupatia uko na machunuku kusura. Hakuna heshima yenye mtu atakupatia uko na meno ya kuoza. Hakuna heshima mtu atakupatia huna waki. Yaani kuna vitu ambao watu wanalomba heshima, lakini unakutana hastahili ile heshima. Jiangalie kwanza. Jiangalie kwanza. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wanajiamini ni wadada zetu. Hawa wadada zetu wanakuwa wanajiamini sana. Lakini kuna kwa kitu kamoja mimi nakuwa nawaona. Kuna kwa wakati mnajiamini kwa kupitiliza. Hey, mimi kuna siku naliwahi kuambia fie, himaanishi tu kwa sababu wewe unaota maziba kukifua inamaanisha pale pale unakomala. Hapana. Na ukumbuke kama si kila mwanaume wote anakuwa anahitaji maikalio. Kuna wanaume wengine wanakuwa wanaangalia kichwa, mafikiri. Si wanaume wote wanapenda bweupe. Kuna wanaume wengine wanaangalia naturellement ya mtu. Sasa kwa sababu wadada wetu wengi wanajiharibisha kwa kuwaza sema wanaume wanapendaka wekunda. Nani alikwambia kama kila mwanaume anapendaka mwekunda? Kuna yule anapenda mwekunda, kuna yule anapenda weusi, kuna yule anapenda wa maikalio, kuna yule anapenda te française, kuna ule mwenye anapenda wa kifua kikubwa, kuna ule anapenda wa kifua kidogo, kuna ule anapenda wanamke wanene, kuna ule mwenye hapendi wanamke wanene. Yaani kila mtu wowote ana nini? Kila mtu wowote ana hali yake, ana gisi anapenda. Njo kwa maana na kwaka na shauri watu usijiharibishe ngozi yako kwa sababu hauyajua mwenye atakupenda we anapendaka wae. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Tunakualika kuendelea kufuata parti ya pili ya hiki kipindi chetu Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako.